Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kuanza shairi langu, nitapenda kuwashukuru waandaaji wa tukio hili na kuwakumbusha kwamba laiti kama mabinti wote na wazazi ambao mko hapa tukatoka tumefahamu, tumeelewa yale yaliyozungumzwa hapa na tumezingatia, tuna uhakika kuwa na jamii ambayo iliyokuwa bora katika siku za mbele. Lakini kama mtakuwa hapa kwa kuburudika na kuangalia tu kama tamasha, basi tutakuwa tumeharibikiwa na tutakuwa tukufaidika kitu chochote ambacho tumekifanya siku hii ya leo. Kumbe kama bado ungaliki na akili za nje, naomba urudie, kaa ukumbini, kumbuka yale yote ambayo mashehe wameyazungumza, ili uweze kuzingatia machache yatakusaidia, yatakufanya kuwa mama mstaarabu, yatakufanya kuwa shule katika jamii yako. Mama mstaarabu ni shule kwa jamii. Kwa jina la Mwenyezi Mungu naanza bismillah. Alivyotaka Allah, mmependeza mashallah. Sifa zote ni za kwake, alhamdulillah, ametakasika subhanallah. Kama nitakosea naomba msamaha kwa Allah, astaghfirullah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, la ilaha illa Allah. Naitwa Salum Abu Salum Taymullah. Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah, shairi langu nalitoa kwenu fi sabilillah. Sijawatukana ila nawakumbusha. Mjinga asiyejua kama yeye ni mjinga ni mjinga zaidi kuliko mjinga anayejua kuwa yeye ni mjinga. Toka enzi za mitume, enzi za bibi na babu, mwanamke ni kioo cha heshima na adabu. Mwanamke ni lulu, ni zaidi ya dhahabu. Hii imeandikwa na ipo kwenye vitabu. Si wa fashion model, mwili wake ameustiri kwa hijabu. Si wa makeup Insta wala TikTok, uso wake ameufunika kwa hijabu. Hana maringo, mwendo wake taratibu. Anaamini Mola wake haipo mbali, ipo naye karibu. Huu ndiye mwanamke wanayempigia hesabu, kumvua nguo na kumvisha uchi kwa maneno na vitendo vya ajabu. Eti haki sawa, kujistiri ni mambo ya zamani, ni tamaduni za Kiarabu. Hawana nia njema jamii yetu, wana nia ya kuiharibu. Acha leo nikupe ushauri na si matangazo ya habari. Elimu, pesa, cheo kamwe visikupe kiburi. Urembo na wako uzuri visikupe ujasiri wa kuyafanya mambo ya kikafiri. Kumbuka leo upo, kesho haupo, wala sio siri. Leo unatembelea kwenye gari wa chumba wa kifahari, kesho kwenye jeneza safari. Utaingizwa ndani ya kaburi na kukutana na Munkar wa Nakir, utaulizwa wala hapo hakuna siri. Utakumbuka zako kheri bila kusahau zako shari, makosa utakiri. Hivyo usiwe na jeuri wala usiwadharau wazazi kwa kuwa ni mafakiri. Uzuri na urembo wako visikupe umahiri wa kuyafanya mambo ya kikafiri. Epuka shirki, zina, maisha usicheze kama kamari. Chukua tahadhari, hakikisha kwenye dunia hii unaacha athari, ila si yenye dosari. Dada zangu ambao kesho mtaweza kuwa wake za watu na jamii inaanza kutengenezwa bora zaidi ndani ya ndoa. Hebu sikia wanaume, tunataka mwanamke mwenye sifa gani? Hebu sikia ni sifa gani ukiwa nazo wewe mwanamke utaleta jamii iliyokuwa bora katika ndoa yako. Nataka mke mstaarabu asiyekuwa na hasira, vazi lake liwe hijabu, awe kwangu mke bora, mwenye sifa ya ustaarabu, hekima na busara, mpole, mwenye adabu, vumilivu na subira, au mweusi au Mwarabu, mzuri wa tabia na sura, mwenye macho ya aibu, kwangu awe mke bora. Awe nami karibu, staki mfanya biashara, ashushe macho kwa aibu akiwa kwa barabara. Kwangu awe tabibu, maradhi yangu anitibu, avumilia yanayonisibu, shida sihesabu. Nataka mke wangu awe mzuri, ila asiwe na kiburi, ndani niwe rais naye waziri, penzi letu liwe dhahiri na siri. Nataka tulizo la nafsi, sitaki mwendo kasi. Nataka mke wangu nikimwona niseme mashallah, akubali kuwa mke wangu mitaimullah, nitadumu naye insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amigo V, V, V.